Yanga waliweza kucheza mechi yao hapa wakaweza kutoka suruhu katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba na nyie mna mechi yenu kesho kutwa. Je, mtaenda kuisafisha ile aibu ambayo wengi walizani ilitokea kwa Mkapa wiki iliyopita?
Sisi kazi yetu tuna jukumu kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana toka 1935 mpaka leo nazungumza na wewe 22 23. Tumeweza kupeleka timu 4 toka 2017, 18 na 20. Kwa hiyo tunakwenda kwa Mkapa, tunajua tuna jukumu letu. Watu wanazungumza maneno mengi, lakini mimi naambiaga siku zote, muungwana siku zote akitaka kula, akitaka kufanya jambo lolote lazima mlani shetani. Akishamaliza kumlani shetani anakuja kula kitu kizuri kilichokuwa sahihi. Shetani tunamlani. Atabaki yule ambaye anastahili kuja kubaki, atabaki mkubwa kuendelea kuwa mkubwa. Unajua, ngoja nikwambie, ukichukua tui la nazi na ukichukua maziwa ukiangalia kwa rangi wanafanana, lakini kwenye matumizi yako tofauti.
Kwa hiyo tui la nazi ni lipi na maziwa ni yepi?
Hakuna kwenye mji wowote duniani wakubwa wakawa wawili. Hakuna duniani kokote mtaani watu wakubwa wakawa wawili. Mkubwa anabaki kwa mmoja, na ndio maana Mwenyezi Mungu hata katika kuumba dunia alianza kumuumba Adam. Sisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tuna dhamana. Tuna dhamana kubwa tofauti na mtu mwingine. Watasema, watapiga kelele, watabaki kuwa kama wakwezi wa nazi. Mwisho wa siku kelele zao, unajua mkwezi ameanguka anahitaji msaada.
Kwa hiyo mkubwa ni nani sasa hapo?
Simba Sports brother.
Lakini kumbuke Yanga mwaka 35, wewe 36.
Ni story ambazo watu wanadanganyana brother. Tafuta muda, tafuta wakati, nitakupa story ya kweli ya football kwenye nchi hii. Huwezi kutuambia football ya nchi imeanza 35. Ni uongo uliopitiliza brother. Story ya kweli imefichwa. 1935, kabla 35, 34, 32, 33, nchi yetu kwa mujibu wa historia ilikuwa inatawaliwa na mpira. Sisi tumedukua. Unataka kuniambia toka kipindi chote hawa ambao sisi tumedukua mpira kutoka kwao walikuwa wachezi mpira? Walikuwa wanacheza mpira. Lakini mlikuwa mnatafuta story ya mwenyeji kutaka kumtengeneza ndio ameanza. Sio kweli, mpira tumedukua kutoka kwa wazungu brother. Wewe unaweza kusema, na ukitaka kujua kasoma historia vizuri. Hata hilo jina la wenzetu wanaotumia Young Africa ni jina brother la kudukua. Ukisoma vizuri vitabu ni jina la Kifaransa ambalo hata Waingereza waliiga hilo jina kutoka wapi? Kutoka Ufaransa. Na ndio maana mpaka leo ukienda Ufaransa kuna timu inaitwa Young. Sasa tujiulize kama wao walikuwa wa kwanza, ili jina walibuni wao? Walipata wapi? Nani alikaa alifikiria? Kwa hiyo naweza kusema nitafute na historia nzuri nitakupa. Hizo ni historia ambazo sio za kweli. Mpira toka 1920 ulianza.
Kwa nini 35?
Kwa nini 35?
Wao wanajiita wao ndo wa kwanza.
Kwa sababu wanatengeneza uzawa. Hili jambo, na ndio maana hata Tanga lina matatizo brother.
Kwamba waonekane kwamba
Kuna African Sports, kuna Coast Union. Nyi waandishi wa habari nendeni mkatafute historia.
Coast Union na African
African Sports, nendeni mkatafute historia. Ukiangalia Coast maana yake unazungumzia ukanda wa pwani. Wazee wetu walipokwenda kulima mikonge, ukanda ule wa pwani kuanzia Tanga mpaka Mombasa yote watu walijumuika wakasema tuunde timu inaitwa nini?
Coast.
Coast. Watu wakasema hapana, haiwezekani wazawa tukakosa kuwa na timu, ikatengenezwa nini? African Sports. Kuna historia ikatengenezwa ambayo si ya kweli, ikaonekana Sports ndio ya kwanza, sio kweli.
Kumbe Coast ndio ya kwanza.
Brother, nitafute nitakupa vyombo. Vipo.
Vyombo vipo.
Vyombo vipo.
Kwa Yanga wanajidanganya kuonekana kama wao ni wa kwanza.
Wache waseme wao ndio kwanza. Unajua ni sawa sawa unajiita wewe mtoto wa mjini, ikifika jioni unalala Kariakoo tena nje kwenye box.
Neno lako la mwisho kwa Young Africans kule Sudan wanapokwenda, kuna wewe kwa jicho lako la tatu unaona inatoboa?
Siku zote Waswahili wanasema jirani yako akiwa na roho mbaya usimruhusu atengeneze barabara, atanunua gari kuja kukusumbua.
Unamaanisha kwamba
Nasema hivi, jirani yako siku zote ukiwa una ugomvi naye, siku mbili amekuja bwana, unajua tumalize matatizo yetu, nataka kutengeneza barabara, anataka kukutesa na ndio kuza lake. Cha kufanya mwambie mimi sitaki kutengeneza ukuta. Brother, kila mmoja ajiombee mwenyewe. Hakuna dua yoyote usema muombe mwenzako kabla ya kujiombea. Mimi lazima nizungumze ukweli, nisiwe mnafiki. Nizungumze kweli, nisiwe mnafiki. Mimi binadamu nitakufa, nikiwa mnafiki nitakuwa sioni ufalme wa mbinguni. Ili ukitaka ufalme wa mbinguni lazima uwe mkweli. Brother, unje na bunduki siwezi kuombea mimi Yanga dua njema faulu. Haki ya Mungu. Siwezi. Nisiwe mnafiki kesho nikachoma moto kwa Mungu.
Hata
Mimi yani mtu anijie na bunduki akanambia waombee dua Yanga, naambia bwana nipige bunduki, mimi siwezi kukaa kuombea dua Yanga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Katu Abada bin Jalali, uzalendo haupo.
kiuzalendo zaidi.
Na 1993 Yanga ndio ileta matatizo kwenye nchi, uzalendo kuto kuwepo. Stella Abidjan wanatufunga goli la pili, goli la kaskazini anatufunga Boizozo. Yanga wanaimba uzalendo umetushinda.
Young Africans.
Young Africans kule juu Green Stand, jukwaa kubwa lililofumuliwa lile. Si unaelewa? Wanaimba uzalendo, Simba tunalia. Tuna majonzi.
Ina maana hawakuweka uzalendo mbele.
Hawakuweka uzalendo mbele. Sisi tukakaa kama wanadamu, tukatafakari, mwanadamu anatakiwa kusamehe mara 70, tukawasamehe tukajua wakateleza.
Alafu leo kwa nini nyie mwende kiuzalendo?
Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, japokuwa hamtaki kusema. Na wala tujui sababu gani hamtaki kusema. Yanga ndio timu ya kwanza Afrika inaongoza kupokea wageni wakuja kucheza katika nchi zao. Nani anabisha? Sisi tukasema hawa ni mashabiki hawajitambui. Tunacheza na Berkane, nisiwe mnafiki. Rais wa Yanga alikuwa anaongea na Tuisila Kisinda kupitia Instagram. Waandishi msiafiche, kasemeni.
Tusiafiche.
Kasemeni, na mkitaka ushahidi wa video zipo. Leo unakaaje kuombea Yanga midua?
Alikuwa anaongea kabisa na Kisinda.
Yaani mimi leo hii atoke mtu anambia bwana milioni ombe dua Yanga na ili hapa jiwe libebe ombe dua wale Al Hilal. Mimi nasimama upande wa Al Hilal brother.
Kabisa.
Mimi sio mnafiki. Mimi najua binadamu siku zote nitakufa katika hii dunia.
Kona wewe unalipa.
Shida, dua, nataka kuona ufalme wa Mungu. Moja sababu wa kuona ufalme wa Mungu ni kuzungumza ukweli katika nafsi yako. Haijatokea na wala haitotokea kupoteza muda kuombea dua Yanga.
Neno moja kwa afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally, siku yake ya kuzaliwa hii leo, unamwambia nini?
Kwanza happy birthday tu. Ahmed Ally na story 9 ndefu sana. Kabla ya kuwa msemaji katika klabu ya Simba, ndio mtu wa kwanza nilifanya naye interview kwenye Azam TV. Nichukue nafasi hii nimwombee dua sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu yenye baraka na amani, afanye kazi yake kwa ufanisi. Mwenyezi Mungu amwepushe na watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia hekima na busara, awasimamie wanasimba, waunganishe na yale ambayo yote anayotamani katika moyo wake Mwenyezi Mungu ampokelee. Hakuna anayeomba bali kuwa ni Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliumba vinavyoonekana, visivyoonekana. Ni kijana ambaye msikivu, ni kijana mtulivu, ni kijana ambaye kioo kikubwa sana cha Simba ambaye kwa muda mrefu tulikuwa tunatamani kumpata mtu kama yule. Mwenyezi Mungu ametuletea. Lazima tuchukue nafasi ya kumwombea dua katika siku yake, na Mwenyezi Mungu yeye na familia yake, yeye na wazazi wake awaongoze katika njia iliyonyoka, njia ya sirata mustakima. Allahumma khidina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuumba mbingu pamoja na ardhi, uendelee kumjalia Ahmed Ally afya njema. Na
Kuna watu wanamfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe kwa kiuwezo wao. Wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba,
ni kutafuta dhambi. Najua kuna watu wanatafuta dhambi za Mwenyezi Mungu kwa makusudi.
kwa nini
2022 Ally Kamwe bado anasoma, Ahmed Ally ameshaanza kazi ya media ya utangazaji.
2012.
2012
miaka 10 mpaka hivi sasa
Ahmed Ally ni mwalimu wa Ally Kamwe. Ally Kamwe akisikia abishe, ushahidi nao.
hamfikii hata kichochote kile?
Yaani ni sawasawa leo unaandaa mbio alafu unamtafuta mshindi, alafu mmoja Mwenyezi Mungu amemjalia kheri ya ulemavu, mmoja mzima, unaambia mfukuzane mfike Arusha, atakayefika kununua gari. Ni kitu ambacho mlemavu utamuonea. Kumfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe ni kumuonea tu Ally Kamwe.
Kwa hiyo haingii kivyovyote vile.
Isipokuwa wanaheshimiana katika tasnia ya wanahabari kama nilivyojua, lakini na imani kwamba Ahmed Ally yuko vizuri zaidi ya Ally Kamwe, si kwa sababu ya ukubwa tu, hata katika sababu ya kitaaluma bado Ahmed yuko juu. Leo fanya mizunguko, Ahmed alipozunguka mpaka amefika Simba, amepitia katika vyombo vya habari vingapi? Ally Kamwe amepita wapi? Sasa brother, ngoja nikupe za ndani.
Hebu nipe za ndani.
Kuna mtu anaitwa Ashura Cheupe, unamjua?
Namfahamu.
Ndio alomtafutia kazi Ally Kamwe.